So hello guys, welcome to Inspirational Show here at Kings TV, and I am Mary Kimani, and I'm grateful this new day that God has given to us, and also I'm grateful for the gift of life. I know watu wengi wako na maswali wananiuliza kwenye nilikuwa, because it has been long, long, long time since we have been here or since we came to this show. But today I'm here and I'm grateful. Nilikuwa tu na shughuli kidogo kidogo. Then I was to come last Thursday, but nikapatwa na kahoma because unajua kulikuwa kunanyesha. Then we are also grateful that kuna mvua because kuna ni msimu wa kupanda and people need rain. So we thank God for that. And today, by the way, I'm grateful to have a guest, a lady, and we are going to discuss about career. That is the topic of today. Just remember, this is Inspirational Show. We are here to inspire you. We are here to motivate you and also educate you. So stay tuned. So talking about career, we are going, everyone has been through, you know, has been pursuing a career. Kila mtu ako na experience, and I know a lot of people can give out their experiences. So we have one of them here who is going to take us through her experience and what happened. So stay tuned. If you want to send your question, you can send us through your social media platforms. That is Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity, and also we are on TikTok. That is Kings TV underscore 13. So mkae tuned. So I take this opportunity to welcome my guest, and he looks nice. You look nice.
Thank you.
So welcome. You can tell us your name.
Okay, Faith Blessing.
Mm-hmm.
Yeah.
And what do you do?
Oh, I do CNA.
Mm-hmm.
That is Certified Nursing Assistants.
Mm-hmm.
You can also call it HCA, that's Healthcare Assistance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the last name is Caregiver.
Mm-hmm.
Yeah.
Also, kuna mtu ako hapo nje amesikia tu CNA ama Certified Nursing Assistant. So can you explain to us what is that?
So, Certified Nursing Assistants, okay, it's kind of nursing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, hatusema ni nursing, it's kind of nursing, taking care of people, like the older people, kuna wenye wanachanga wazazi wao to the elderly homes.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's our work.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, and also kwa hosi, like kama daktari hayuko, you are the nurse assistants, that is certified nursing assistant, so you can help when the doctor is not there ama nurse hayuko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So talking about you do certified nursing assistants.
Yeah.
So what made you choose this? Because you find that when we are young, kila mtu alikuwa anauliza what would you like to be? Wengine wanasema I would like to be a doctor, I would like to be a neurosurgeon. So ningetaka kuuliza this thing ulianzanga ukiwa mtoto, because you find tukiwa hapo kuna mtu alikuwa anauliza hivyo anasema maybe doctor. Then kuna mwingine alikuwa anasema about being a doctor, being a journalist or a nurse. But ikafika to a point ako secondary school akaperform venye aliperform na angeweza kufika to that level ya kuwa doctor ama another course. So for you, what made you choose that? Ama ulichoose ukiwa mdogo ama?
Okay, actually, when I was in high school, I wanted to be a doctor.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Then, okay, after nilimaliza shule, results zikatoka.
Mm-hmm.
Yes, I had a good grade to do doctoring, but I decided to do CNA.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, because I had the passion to help people, and it's kind of helping people, though you're paid, but you help people.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wenye wanaachanga wazazi wao, unawatupilia huko mbali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So CNA si ati unaweza andikwa kazi, pia wewe unaweza jiandika, unaweza fungua elderly home yako, uweke hao watu wazee waangaliange.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's a passion for me, though I didn't want to do it, but it's a passion because I like helping people, like more so the old people.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay, talking about doing that career of yours, obvious kila mtu hupitia challenges zake na kwa everything that you do must have ups and downs. So kuna zile challenges ushawahi face.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay, at first nikikuja kufanya hii course, watu wengi walisikia nakuja kufanya hii course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I was discouraged.
Mm-hmm.
Watu walikuwa wananiambia, unajua utaenda kuosha watu wazee mafi.
Mm-hmm.
Like they were discouraging me really a lot. Utaenda kuosha watu wazee mafi, utaweza kwenda kukaa na watu wako na mental illness, utaweza kwenda kukaa Mathare kweli?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So people really discouraged me, but sikuwasikiza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I only said nitakuja kufanya hiyo course and I can make it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Kuna any challenge that you went through despite watu kukuambia sijui utakuja kuosha watu wazee sijui nini?
Yeah.
Mm-hmm.
So before I joined school, nilikuwa high school.
Mm-hmm.
Actually nimaliza high school last year.
Mm-hmm.
So okay, people used to mock me in high school because of, okay, let's say watu walikuwa wananiambia niko na obesity, we say so.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So like watu walikuwa wananiambia we ni mnono, like huwezi kaa nje na watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So like, but I didn't listen to them.
Mm-hmm.
I only told God, God just help me, nisaidie tu niweze ku overcome the challenges.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And before I joined, bado pia kulikuwa na issue ya school fees.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Because unajua like hii economy saa hii pahali tuko, yeah, pesa ni shida.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So but I thank God niliweza ku overcome all those challenges, nikapata school fees and now I'm in school.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, you find a lot of people go through a lot, even the people we look up to. You also find even the celebrities wenye tunawatchingi pale kwa mitandao. Si kila mtu ana receiving negative, si kila mtu akosangi ku receive negative comment.
Yeah.
Kuna zile positive na kuna negative. You just ignore them because hadi unapatanga most of them wanasemanga those negative comments ndizo zinafanyanga to grow.
Yeah.
Because kaa we ungefikiri venye watu walikuwa nakumbuka wanakuambia sijui about your body, hivi ungekaa hapo useme now I cannot do anything because I look like this, now because I don't have school fees nikae tu hivyo. So ni kujiaminia na una ignore a lot nini about negative comments.
Yeah.
So how can you tell us the good thing about this course of yours? Kuna mtu ako hapo alikuwa anataka maybe pursue that career about certified nursing assistant. What is the good thing about it?
Okay, the good thing about it is, okay, CNA is really paying.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, more so outside countries like UK, US.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, it's really paying.
Mm-hmm.
And haina watu wengi, yes, haina watu wengi, but ina pay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that's what I can tell you. Inalipa sana.
Mm-hmm.
Still in Kenya, inalipa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Me making an example of, okay, wengi mnajua DJ Dibul.
Mm-hmm.
So time yenye Dorea Chege gave birth, DJ Dibul alimwandikia a caregiver.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this caregiver is paid 60,000.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, an estimation, yeah, I think so it's 60,000.
Mm-hmm.
And outside country, we say, okay, per month, it depends.
Mm-hmm. Mm-hmm.
According to our research in UK, okay, per month it's 100K, and in US, per month it's 90,000.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
So it's paying. You can help your siblings. You know, most of us maybe ni firstborns.
Mm-hmm.
So hiyo pesa itakusaidia.
Mm-hmm.
Utalipia siblings wako school fees na usaidie wazazi.
Mm-hmm.
Yeah.
And you pursuing this course, juu kuna penye unapatanga wazazi, kuna mwenye akubaliani na kenye unafanya. So were your parents in support of this?
Okay, my mom was in support of it.
But before to answer that question, we are going to go back to that. So just stay tuned. If you want to send any question to our guest of the day, you can send it. So stay tuned.
Patane the next episode.
Chunga maisha dereva na petals. Chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
So we are back again. Nilikuwa nimeambia next episode, but tulikuwa tume break for a short break and we are right back. So remember just to send any comment, any question to our social media platforms. That is Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, and also we are on TikTok, that is Kings TV underscore 13. So we are back. Faith, tulikuwa pale kwa parents.
Yeah.
Na nikakwambia you find there are some parents, maybe kuna mmoja ana support, mwingine ha support. So in your case, were your parents in support with this career of yours?
Okay.
Mm-hmm.
At first, my mom was very supportive to my course, but my dad was not supporting the course.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So my dad was like, unaenda kuosha watu wazee, unaenda kukaa na watu huko Mathare, unaweza kuangalia watu Mathare, we utaweza kuosha watu wazee?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So my dad alikuwa anajiuliza maswali mingi mingi sana, and but finally ali accept I have to do the course.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, my brother alimwelezea the course is good.
Mm-hmm.
Yeah, course iko poa. So akaitikia and ananisupport.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu hata ni yeye alilipa school fees actually, ananisupport.
Oh, wow.
Yeah.
So, saizi umekaa for how long doing certified nursing?
So it's my third month, and it takes 5 months.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So 3 months in class theory and 2 months in hospital attachment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na bado utasomea some of the practicals huko kwa hosi.
Mm-hmm.
Yeah.
And talking about those 3 months, naona umekaakaa kidogo. So, kuna kitu umegain because najua venye ulikuja si hivyo venye uko saizi. So, what have you gained? Like, ni nini umelearn?
So, yenyewe kusoma, mtu amesoma vitu mingi sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, but as for me,
Mm-hmm.
okay, unajua hii CNA iko na, okay, let me explain a bit of it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inakuanga na 5 units a week.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So to all those 5 units, kuna hii unit ya elderly care and disability.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's my best unit.
Mm-hmm.
Okay, na naipenda tu sana.
Mm-hmm.
But inakuanga, yes, I understand it's hard to understand it, but for me it's good nimeielewa.
Mm-hmm.
Semi ati hata hizo zingine sijaelewa. No, hata hizo zingine nimeelewa.
Mm-hmm.
But that's my best. Na nimelearn a lot.
Mm-hmm.
Okay, hadi huku shule kukaa na watu, you also learn some things zenye haukuwa unajua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So kuna kitu umelearn.
Yeah.
So talking about that, what do you hope to achieve in this career?
Okay.
Mm-hmm.
Okay, what I hope to achieve in this career.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, like, mi nilikuja kusoma hii course.
Mm-hmm.
Okay, I'm the last born, but I still see there's somewhere I need to, kuna pahali nafaa kupeleka wazazi wangu, si pahali wako sahi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So like, I'm learning, nasoma, nipate job yangu so that I can support them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, niwasupport, niwafikishe pahali more than pahali wako sahi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeah, that's what I would like to achieve.
So kuna mtu anataka kustudy this course. So ni vitu gani anastahili kuwa nazo ili afanye hii course ya certified nursing assistant?
Okay.
Mm-hmm.
So vitu zenye unafaa kuwa nazo.
Mm-hmm.
Okay, it's you to have the courage.
Mm-hmm.
First thing, tunasemanga kwa hii CNA tuko na 6 C's.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ya kwanza ni courage.
Mm-hmm.
So you have to be courageous. As nimesema, to the people wenye unafanyia kazi ni wale watu wazee, watu wako na dementia, the mental health, wenye, okay, like watu wenye they are not good health mentally, wale watu wako kule Mathare and the disabled.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So you have to be courageous and you have, unafaa ukuwe na hiyo roho ya like to support them.
Mm-hmm.
Unajua kuna ule mtu anaonanga like mtu mzee kwa njia hata hana respect, ama anamwangalia like, ah, oh my God, huyu ni mtu, ama unaona chokora venye yako kwa njia na maybe ni shida ya akili, au unaona wale watu wenye wanatembea tu huko kwa barabara wakiokota vitu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Those are the people like you'll be taking care of. So you have to be, unafaa ukuwe tu na hiyo roho.
Mm-hmm.
Usikuwe like, oh my God, naenda kuangalia watu wanakaa hivyo.
Mm-hmm.
No, like you have, ukuwe tu na hiyo roho na ukuwe na the courage, kwa sababu pia kule kwa hosi you have to face the patients.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe patient akuulize, aone una for example you are using a thermogun, hiyo ni ile ya kupima temperature, inakaa bunduki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe patient ajui hiyo ni nini, afikirie unataka kumuua.
Mm-hmm.
So you have, unafaa ukuwe na hiyo courage pia ya kuelezea patient pale kwa hosi, nataka kufanya hivi.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, in this your course, mnasoma mkiwa watu wengi. So what makes you unique in what you do?
Okay.
Mm-hmm.
What makes me unique?
Mm-hmm.
Like huko kuna watu wako na attitude, wanasema like, oh, mi siwezi.
Mm-hmm.
For example, us we do two CATs then the main exam.
Mm-hmm.
Okay, so maybe mmoja alifanya CAT ya kwanza akasema, hiyo CAT imekuwa ngumu, mi siwezi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sisi kule, okay, CNA CAT, okay, ukipata like 20% then exam unafaa utafute 30%, unafaa kuwa umepita like 50%, so usirudie.
Mm-hmm.
So like me, I don't listen to them.
Mm-hmm.
Hata ufail aje, like just tell God, nisaidie tu CAT 2 nitapita.
Mm-hmm.
Then you study hard. Unajua kuna wale watu tu wakisoma na cha hivi hata hawezi shika kitabu tena.
Mm-hmm.
No, like me, I go back to the books, nasoma, 'cause I know nini ilinipeleka shule and what I want to do, and yeah.
Mm-hmm. So where do you see your career in the next, few days after umemaliza, ama few months?
Okay, where do I see my career next?
Mm-hmm. Mm-hmm. In the next maybe few months after umemaliza, unajionanga aje? Like, mm-hmm.
Okay, as I said before, niko na hiyo passion, so it's not a must niende ni work kule majuu.
Mm-hmm.
I can also open my home, my elderly home, ama nianzishe mental home yangu, kwa sababu hata hizo mental homes like hatuna mingi, like tuko na kama 5 hivi in Kenya, so hatuna mingi.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So naweza penda kufungua yangu,
Mm-hmm.
naweza penda kufungua yangu na niende like abroad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So first niende ni work abroad, then nirudi, my salary nione venye itakuwa, then nifungue home yangu, yeah.
Mm-hmm. So tukiendelea, kuna mtu hapo maybe amediscouragewa because we find that we will always receive negative comments. Kuna watu watakudiscourage in what you do. If you want to pursue this course, watakudiscourage. Unaweza ambia mtu aje hapo nje? Mm-hmm.
Okay, usikuwe discouraged na watu, usisikize watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hadi mi ndivyo niliambiwa na watu like utaenda kuosha watu wazee.
Mm-hmm.
No, like si yenye si kila kitu unaenda kuosha wazee, si kila kitu unaenda ku work na mental health.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, like there are some parts maybe utapelekwa hosi, maybe you be taking the, uambiwe maybe uchukue blood pressure, maybe upime patient blood sugar.
Mm-hmm.
No, like si kila pahali unafaa. Okay, don't just listen to them. Juu si ati zote utawork na watu wazee na watu wenye wako mentally disabled na wenye wako na disability.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No. So don't just listen to people's word.
Mm-hmm.
Just there's this verse, Philippians 4:13, just tell yourself, I can do all things through Christ who strengthens me.
Mm-hmm.
Usiwasikize.
Okay, na tukimalizia, the last thing, maybe kuna mtu anataka kuuliza swali, unaweza peana social media platforms.
So TikTok, Pretty Shalex, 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 Facebook, Pretty Shalex.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Okay, all social media platforms, Pretty Shalex.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Thank you for coming and thank you for your time. Also, thank you guys for being with us, for watching us. I don't take it for granted. And we are back. So next time tuko na nyinyi, sitapotea sana. So we'll be back again with this show. I hope you have been inspired. I hope you have been educated. I hope you have been motivated. So thank you so much for being with us. Till next time, bye bye. I am Mary Kimani.